Kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakupenda baba, na wewe umefanya hii nchi iko venye iko hivi. Na zingine tukiongea hapa watu wanatuambia tutaingia kwa Subaru. Baba aliingia kwa Subaru akakaa kwa jela 9 years. Mr. Speaker, for information, nimekutana na askari ambaye alikuwa ile wakati wa Raila, tukakaa naye chini, akaniambia Raila yule mtu alikuwa anamngoja kwa seli ni Mungu peke yake. Maaskari wengi waliuliwa hiyo wakati kwa sababu ya Raila Odinga. Akaniambia walikuwa wanafanya kila kitu, wanajua kesho Raila Odinga ni marehemu, wanaamuka wanakuta Raila Odinga ni mzima. Moi aliua watu wengi kwa sababu alishindwa kuua Raila Odinga, na Raila Odinga ni spirit, ni Musa ambaye amebaki Kenya. Huyo ni Musa, kifo yake Mungu atamtoa tu. Na mimi niliambia Ruto, kama wewe ni mwanaume, hiyo risasi ulipiga gari ya Raila Odinga, saa hii kama Raila Odinga angekufa na risasi, saa hii angekuwa amezikwa. Tungekuwa tunapimana nguvu, wale wamekufa wamekufa, wewe umekimbia, Gachagua amekimbia, Ndindi amekimbia, Kimani Ichung'wah amekimbia. Hizo takataka zote unakuanga nazo hapa mbele, zote zingekuwa zimehamia nje. Raila Odinga sio kuku utaua. Raila Odinga sio MCA utaua. Raila Odinga ako na wafuasi milioni 52 wale wanamwamini. Ruto ako na nini? Kama Kenya tuko 52 na wafuasi wote ni wa Raila. Wewe unataka kuwa Raila, alafu next ni nini? Wewe Ruto uko na bahati, hiyo risasi haikuguza Raila. Ako na bahati, Mr. Speaker. Wewe Ruto uko na bahati. Mimi kama Nuru Okanga, mimi ndio nasema uko uomba Mungu wako kila usiku na mchana. Uko na bahati, risasi haikugwaruza Raila Odinga. Risasi ingemgwaruza Raila atoke kwa gari na damu inatoka, hata wewe tungehakikisha umetoka damu. Ruto, acha Mungu. Hii Kenya hiyo mimi na hiyo hata Ruto anajua, hata alituma hiyo askari kubahatisha hiyo Ruto. For information, Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker.
Yes.
Wewe asubuhi waamuke, breaking news, Raila Odinga Amolo Odinga apigwa risasi Thika Highway Thika. Hii Kenya inaweza kalika hivi?
Haikaliki.
Wewe unaweza kaa hapa Kenya?
Haikaliki.
Raila Odinga,
Haikaliki.
Raila Odinga si kama Stephen Kalonzo. Hey, wanatoka kienda wapi?
Wakamba hawezi toka.
Watasema mtu wao ameisha, wacha tuzike. Raila Odinga ni simba. Mimi nakwambia Mr. Speaker, Ruto uko na bahati.
Si Nuru ndiye anasema.
Mishoni zako hazikufaulu. Ungepiga Raila Odinga risasi wadai.
Angezara.
I swear before God, ungetupea Raila mwingine ama wewe upotee.
Angezara. Angezara.
Hatungejua ati yeye ni president juu angeua watu wengi. Mwisho, Mr. Speaker, nimeona hapa kuna tu DCI tungine tunakuanga hapa, eh? Kuna tu DCI tungine tunakuanga hapa. Juzi amenipigia simu akinifuruga furuga, tena leo mpige simu. Mimi nawaambia na niliwaambia siku moja mkikuja kunishika mkuwa na mimi makini sana. Hiyo nawaonya, msifikirie ni jokes. Mkueni na mimi makini. Hiyo kunitisha, mnanitishanga, mnaniwekea bunduki kwa matako, mnaniwekea kwa kichwa, mnaniambia ati ambia bibi yako aombe sala ya mwisho. Siku ingine, aya, haki ya Mungu, siku ingine nitakwamilia hiyo steering hivi, hiyo ya gari hiyo, tukufa sisi wote. Na mimi nawaambia ukweli, mnafikiria na joke. Mkikuja mkuja mkiwa mmejihami mzuri. Mimi sio mtu hivi hivi mnatishatisha. Saa hii mimi nimeona afadhali hata marehemu mwenye amezikwa anakaa maisha mzuri. Kukufa ni lazima na nitakufa na mmoja wenu. Hiyo tabia yenu nimewazoea na nimeona mmenizoea. Na mimi sitaki mazoeano. Tumezoeana nyinyi. Mnapiga piga simu yangu ovyo ovyo mkinitisha. Endeleeni kunitisha, lakini ile siku mtanikujia, mtajua niko na makende ngapi? Mbili kama yenu.
Hakuna mtu ako DCI ako na makende nne, kila mtu ni mbili, na tutakutana kwa hiyo gari. Walai, hiyo vitisho yenu, hiyo vitisho, wewe, hiyo vitisho. Mr. Speaker, kwa wapi? Koome, mimi nataka nimalizie kwa Koome. Mambo ya mauaji imezidi na Koome amenyamaza. Mambo ya mauaji imezidi katika nchi yetu ya Kenya. Ingekuwa ni mtu mwingine wangekuwa wanapiga kelele. Mambo ya mauaji Koome, usiposhughulikia mambo ya mauaji ujiuzulu uende nyumbani. Hapana kuja kwa media kutoa sauti kama ya mumama hapa. Wewe ni mumama. Koome na Kindiki, wao msaidie wa Kenya, mwaje kutoa tu sauti hapa kama tupanya tunalia huko chini ya kitanda. Kindiki na Koome, nyinyi ni serikali, lakini mimi nataka niambie Kindiki, waje kusemanga tu tutakujia hao watu, jitokeze wewe mwenyewe waende. Sasa mtu akinipea Kindiki mimi na Kindiki mkono tu ngumi, anaweza nipiga kweli? Kindiki anaweza piga mimi? Hata Mungu mimi Kindiki, wewe Kindiki, Kindiki, mimi Mluya, mimi ni Mluya. Kwani wewe Wacha tukuja uongee wewe.
Piga ngumi. Haya, Ruto kuja. Haya, asante sana Bwana Nuru.